Me to now hand over the mic to our host, Honorable Wakili Muriu, aweze kutuongoza, na anapokaribia tukumbuke ujumbe wa bishop wetu, ukakamavu, uhuru, undugu, umoja katika nchi yetu ya Kenya. Asante mheshimiwa, karibu.
Hey, hey.
Hey, hey.
Hey, hey.
Hey, hey.
My Lord Archbishop wetu and the House of Clergy, Your Excellency, the Deputy President of the People, Rigathi Gachagua,
Wow.
Your Excellency, the former Vice President, Dr. Stephen Kalonzo Musyoka, Mr. Speaker Sir, JB Muturi, Waziri Eugene Wamalwa, wabunge wote ambao wamekuja siku ya leo, wa senators wote, all the aspirants na watu wetu wote wa Gatanga constituency, good afternoon.
Good afternoon to.
Good afternoon.
Good afternoon.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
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 Mwei muyaseo.
Ito yaseo.
Agama muyaseo.
Ĩtwaseo
Athoni muyobo.
Antu yaseo. Tuyovo.
Mwei ni museo.
mavinda onthe.
Mabinda onthe.
Na mabinda onthe.
Mwĩai nĩ mũseo.
Mwea ini museo.
Tusalimiane ka huko kwa hewa. Asanti, asanti sana. Nashukuru. Kwanza nipatie nafasi hii nishukuru makanisa yetu yote hapa ya Kakuzi, Mitumbiri na Ithanga sub-county. Waliniomba wakaniambia kule mbele kuna vita, na hiyo vita hata kama sisi wenye siasa tufanya kazi yetu, kuna haja ya kuja tuombee nchi yetu, tuombee wa viongozi wetu, na pia tuombee maoni yetu ili Mungu yabariki ile safari tumeanza. Na hawa ni makanisa ambayo wanaabudu kila mtu kwao kwao. Na nikawauliza sasa, mnataka namna gani? Akaniambia mimi nataka tupange tu, sisi tutakuja na tuombe Mungu, tuulize Mungu tupatie njia. This time around we don't make a mistake. Na nikasema kwa sababu hao ndio waajiri wangu, they are my bosses. Wakisema niruke, mimi nafanya nini? Naruka. Nikasema hiyo nimekubali. Ya pili wakaniambia na tungetaka pia, kwa sababu sisi vile tunasikia roho zetu na vile kule hata mbinguni imesema ni one term, tuletee viongozi wote wa alternative government. Na mimi nikasema nitafanya hivyo hivyo. Na kwa hivyo yangu siku ya leo ni kushukuru makanisa yote ya hapa kwetu sub-county mzima ya Mitubiri, Kakuzi na Ithanga. Leo kama Your Excellency, hakuna kanisa moja ambao wanasoma siku ya leo. Walifunga wakasema watakuja hapa tuombe pamoja na pia tubarikiwe pamoja. So my Lord Bishop Muriu, my Lord Bishop Mbithi, my Lord Bishop Wachira na wabishop wao wengine wote, hata father wetu, father in charge, na viongozi wote wa makanisa, tafadhali chukua heshima na asanti kutoka kwangu na viongozi wote wa nchi ya Kenya. Na Your Excellency pia waliniambia wamesikia fununu wewe unaendanga ile Gatanga ingine, ile Gatanga sub county ingine, na wakasema pia wanataka ukuje, lakini hata pia wakaniambia hata wewe ati unaendanga pande ile ingine kwa sababu huko ndiko umetoa Madam Dorcas. Nikasema ni sawa. Na mimi nikawaambia hata mimi nimetoa Mwende wapi?
Kwa hivyo mimi na His Excellency Rigathi Gachagua tuko kwa Athoni, tiwo? Tuko kwa Athoni. Tusubie chao. Tusubie chao. Ndio tuko hapa. Na yangu ni machache tu kidogo, sababu naona pia tuko na function nyingine kule juu. Na yangu kwanza niseme asanteni sana viongozi kwa kuja. Na mwetereirwo tabathi guku. Wamewangojea sana. Mwangojea sana. Na niseme tuko na mambo mawili hapa Gatanga. Kama kuna watu ambao walidanganywa na Kasongo ni watu wa Gatanga. Na kama vile Mvubi amesema, watu wa Gatanga hawakupatiwa haki ambayo inatakikana na Kasongo. Na walipatia Kasongo 87% of their votes. 2023 in the month of March. Hiyo wakati mimi na Riggy G tulikuwa rafiki sana wa Kasongo. Lakini tulikosana. Nilileta yeye pale Ithanga afungue maji na pia angalie mambo ya maendeleo. Na kama mnavyojua, akakuja akasema maji nitafungua, lakini after 9 months angetaka kila mtu wa Ithanga, Kakuzi na Mitubiri awe na maji. Hiyo maji imefika? Hiyo maji imefika? Alafu akasema hii barabara yetu ya kutoka pale junction kwenda Ngelelia, kwenda Muti, kwenda Makaloleni pale karibu na Yatta, kupanda mpaka Macfast, kwenda all the way mpaka Mitubiri, kutokea pale Thika Road atajenga. Amejenga hajajenga? Ni uongo si uongo? Wacha niwaambie, uongo haikuishia hapo. In 2024 October tulikuwa pia na Riggy G, tukaita yeye pale Ndũnyũ Chege atufungulie mradi yetu ya Ndakaini Water. Na hiyo wakati mimi tulikuwa marafiki, na kabla ya kwenda mkutano nikakaa chini na yeye nikambrief, nikamwambia sasa, Your Excellency, kumbuka hawa watu tuliwaambia barabara zao zile ambao zimeanza tutamaliza. Nikamwambia unakumbuka ile barabara ya kutoka pale Jogoo kwenda Kegio kwenda Kirwara, hiyo ilikuwa na contractor, na kama vile tuliwaambia hiyo pia patiana siku ya kujenga. Pia kumbuka kuna barabara nyingine ambayo inaitwa Diara Kiriaine Wandohi, ambao pia ilianzwa ni pato Mau Mau na pia haijatengenezwa. Na ndio tuliwaambia ukiingia utawatengenezea. Wewe kumbuka kufanya nini? Kuambia. Wakati alisimama, unajua huyo mtu anaongeanga uongo inakaa kama ukweli. Uongo inakaa kama nini? Ukweli. Akasimama akasema, watu wa Gatanga, mnajua mlinichagua. Na huyu mbunge wenu wakili rafiki yangu ananisumbua kila siku. Simu ndio hiyo. Hata akija kwangu State House hakunywi chai, anaongea mambo ya barabara. Ya barabara. Nyinyi watu wa Gatanga msiwe na wasiwasi. Hata nimeambia wakili asinikumbushe tena habari ya barabara. Hiyo deni ni yangu kwa watu wa Gatanga. Hiyo ni miaka 2. Hii barabara imejengwa? Imejengwa? Ni muongo si muongo? Ni muongo si muongo? Ndio ningetaka nimeita Riggy G hapa mwenyewe na vinara wote wa make sure ati sisi kama watu wa Gatanga si kusema tuko chini, tunasema mchana mchana ati Kasongo ni one. Na mimi niko na furaha kwa sababu tumekuwa na Riggy G kule Kisii na rafiki yangu Bwana Fred Matiang'i ameniambia niwasalimie, ako nje. Na huko tumefunga. Tumeenda na Eugene Wamalwa kule Western, huko pia tumefunga. Tukiwa na marafiki yangu my senior lawyer Kalonzo Musyoka kule West Eastern tumefunga. Hata nimeona marafiki yangu Jicho Pevu pia yuko hapa Coast tumefunga. Naye Riggy G Murima Nairobi akiwa na Stephen Kalonzo Musyoka tumefunga. Huyo mtu anaitwa Kasongo ataingilia wapi? Ataingilia wapi? Ile shida tuko nayo ni moja peke yake.
The existential threat ambayo tuko nayo ni Kasongo kuiba kura zetu. Na mimi nataka kuhakikishia wananchi, hiyo mambo tunaijua. What we want from the people, watu wajitokeze na kura zao. Na wale ambao wana vitambulisho wachukue vitambulisho. Nyinyi mpige kura, hawa viongozi mtuachie vita yetu na IEB. Tuko pamoja? Piga ni oguo. Hauna hega. Na ngirikia. Kabla sijaita Senator Nyoto. Ni mwese andu aithanga no mambikicie nesa tiwo? Ni mwanengia kelitu. Mwanengia indo ile, mwanengile kula na mukena kindu gitawa. Mukena kula na mukena kindu gitawa chao. Ni mwambikicie nesa. Ni mwona ulandikale nesa tiwo? Ni mundu witagwo Mwende ula mwanengie. Ni mukana mukethie. Ni mukwana mukethie. Mwende eko ni mukwana mukethie. Mwende. Mwende we bayu ndoko kethia ciai.
Viongozi wa kanisa, washiriki wote, viongozi wetu wa nchi, nina furaha kubwa sana kuwa hapa Ithanga. Mi ni mtu wa hapa. Andu maitu mwiyaseo, mwiyaseo ingi muriega. Lugha zote naongea kabisa, hata ile ya kule kwa rafiki yangu Jichopevu. Mi ni mwananchi wa Kenya na ninafurahi kuwa hapa, tushirikiane pamoja, tujenge taifa. Asanteni sana.
Mwambie bye bye na Kikamba.
Tiwaino osiona Ngai amwathime.
Asante sana, asante sana. Kwa heshima kubwa, wacha nialike Joe Nyoto aseme mawili matatu